Oi, inakuwaje? Hii ni Tanzania na hii ni Arusha bado. Baba la baba, mimi niko Chuga bado. Na hii ni Redasa TV. Chemka Time ndio iko hewani sasa hivi. Niko HMC darasa moja hivi, nimekutana na watu wamejaa humu. Kazi kwako wewe kuangalia wanavyochemka, alafu na wewe unachemka. Akikunyoshia kidole na wewe uchemke. Akiua ameua sana tu. Mimi ni Sam D, nyuma ya kamera Moses Mulumba. Bosi wangu huyo. Kama kawa, si tupo hapa HMC. Oi, bana mambo vipi?
Kama kawa mwanangu ni aje?
Fulu.
Full.
Mimi naitwa Sam D, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeremy.
Jeremy.
Yes.
Oi, bana, hii ni Chemka Time afu ni Redasa TV. Mimi nina swali moja. Unajua nyumba? Nyumba si unaifahamu?
Naifahamu.
Lakini wazungu wameturahisishia. Sehemu ya kukaa panaitwa sitting room, sehemu ya kulala panaitwa
Bidding room.
bedroom room, sehemu ya kuogea,
Nimechemka brother.
sehemu ya kuoshea mavyombo nini washing room, si ndio?
Yes.
Hivi mushroom iko wapi? Inatakiwa ikae wapi katika nyumba? Sebleni, pembeni ya sebleni au pembeni ya chumba? Ukishindwa tu unawanyosha kidole pale. Ukishindwa tu unanyosha kidole pale.
Mushroom. Sehemu ya kuogea.
Sehemu ya kuogea mushroom.
Yes. Yes.
Bana unaweza ukanyosha kidole pale. Asante sana. Niko na sister hapa, alikuwa upande wa pembeni kidogo akisikiliza swali na hisi atakuwa anajibu. Mambo vipi?
Fresh mzima.
Mimi mzima, mimi naitwa Sam D, unaitwa nani?
Naitwa Nasma Lema.
Nasma Lema. Nasma, mimi nina swali. Yamkini umelisikia kule nikiuliza. Wazungu wametukatia vyumba. Sehemu ya kukaa panaitwa sitting room, sehemu ya kula panaitwa dining pale room. Hivi mushroom inatakiwa ikae wapi katika nyumba? Pembeni ya chumba cha kulala au chumbani pa kulala au pembeni ya sehemu ya kuogea? Ukishinda unaweza ukanyosha tu kidole pale. Namna hiyo. Yaani kistaarabu sana yani. Dada hataki longolongo, kanyosha kidole na wewe uchemke. Bado mimi nasoma, afu niko darasani kama unavyoniona. Nimekuta watu wanasoma na mimi acha nisome. Sema wanasoma mambo magumu, hesabu. Da. Mambo vipi bro?
Safi sasa inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Mimi naitwa Sam D, unaitwa nani?
Naitwa Joli Ponda.
John Ponda. Hii ni Chemka Time bro. Mimi na swali moja.
Naam.
Katika nyumba inavyojengwa wazungu waliweka kuna sitting room, sleeping room, ndio? Kuna sehemu ya kuoshea vyombo ile inaitwa washing room, ndio? Hivi mushroom inatakiwa ikae wapi?
Nini?
Mushroom inatakiwa ikae sehemu pembeni mwa chumba cha kulala au sebleni au jikoni?
Matching room. Kwanza mimi hiyo sijui kwa ikoje.
Ikoje? Unaweza ukanyosha kidole pale. Nyosha tu kidole pale kwenye kamera.
Kivipi yani?
Unyoshe tu hivi kama nilivyonyoosha.
Yaani nainyosha kidole kama hivi nilivyofanya.
Unyoshe tu kidole kamera pale.
Basi shamaliza.
Oi, bro hawezi, amekwambia kabisa hawezi, hajui ilivyo. Kwa hiyo kazi kwako. Nimekutana na bro hapa. Ni mrefu wa kimo lakini safi. Mimi namuuliza swali simuogopi wala nini. Sema na type type, mambo vipi?
Yaani ambie. Niko poa kabisa, fresh.
Mimi naitwa Sam D, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Ikaku.
Abduli Ikaku.
Ikaku. Yeah. Jina Konki.
Jina konki mbaya mbovu.
Yeah.
Bana mimi na swali moja. Unajua nyumba? Nyumba si unaifahamu ile nyumba ya kwenu ile?
Yeah, naifahamu.
Ndio.
Yeah.
Wazungu walitupa majina kwamba kuna dining room, sijui sitting room, washroom.
Yeah.
Sasa mimi nataka kujua Watanzania wengi tumeshindwa kujenga mushroom. Mushroom inakuwaga wapi?
Mushroom, mushroom.
Mushroom inakuwaga sehemu gani? Pembeni zoni mwa nyumba, chumba cha kulalia au dining, sitting?
Kwa kitu ambacho mi naelewa mushroom ni uyoga. Kwa hiyo sijajua kwamba una maana gani.
Uyoga. Okay.
Yeah.
Mushroom ni uyoga. Mushroom ni uyoga.
Mi ninavyoelewa hivyo.
Haya macho yanakuponza, mushroom ni uyoga. Okay, kama mushroom ni uyoga. Je, bedroom ni wapi?
Bed.
Bedroom.
Bedroom. Unajua usinichanganye, sawa? Sawa. Kwa sababu bedroom, mi najua bedroom ni chumba ambacho kinatumika kwa ajili ya kulalia, sawa? Unaponiambia bedroom, bad ninavyoelewa ni ubaya. Sasa bedroom ni kwa chumba cha ubaya au?
Kwa hiyo nataka uniambie mushroom ni uyoga. Are you serious bro?
Yes, I am.
Basi haina mbaya. Mwanangu mfanyie hivi umeua. Asante. Oi, tumeona wakichemka watu. Afu na sisi hatuchekagi nao, wakichemka tunawaambia wamechemka. Kama uambii ni kimpango wako. Sam D hapa nyuma ya kamera alikuwa Moze, lakini huwezi amini sasa hivi yuko Razaki nyuma ya kamera. Hii ni Redasa TV.
Baba la baba, mimi niko HMC na tunamalizia malizia hivyo Chuga, alafu tuame twende sehemu nyingine. Shout out sana nyingi kwako wewe ambao unazidi kuiangalia. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu REDASA Production. Kama kawa, hii ni Chemka Time.